Taarifa za uongo zinasema kuwa shirikisho la soka Afrika limetoa orodha ya vilabu 24 vitakavyoshiriki michuano ya Africa Football League itakayofanyika mwaka ujao nchini Afrika Kusini kuanzia Januari 11 mpaka tarehe 9 Februari 2025. Bana, hizi ni taarifa za uongo kwa nini? Baada ya kuzipata taarifa hizi, kama kawaida, kama ni mpenzi mfuatiliaji wa Jepson Power TV, basi mimi huwa nakusogezea taarifa ambazo kidogo nimezifanyia utafiti. Baada ya kuzipata taarifa hizi, niliweza kusogea katika peji mbalimbali za CAF kuweza kuona chochote kile walichoposti. Sikuona walichoposti chochote kile, na ndio maana sikuona ni vyema niweze kutoa taarifa hizi. Nisubiria kwanza hadi watakapoziposti wao ndipo nitazileta hapa ili kusudi zitakuwa ni taarifa sahihi. Kwa hivyo baada ya muda tu wa kupita nikapata kuona wanaposti pale wanasema fake news, halafu barua ile ile ambayo ilikuwa inasambaa kuhusiana na taarifa hiyo imepostiwa ile, alafu wameandika fake news. Bana, taarifa hiyo ilikuwa inasema kwamba katika upande wa CECAFA zoni timu zilizotoka ni timu nne, Young Africans pamoja na Simba pamoja na Al Hilal Omdurman pamoja na Al Merrikh ndio waliotoka katika upande wa CECAFA zoni kuweza kuiwakilisha katika michuano ya African Football League yenye timu 24. Alafu kwa upande wa COSAFA kulikuwa na Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Petro Atletico Luanda, alafu Marumo Gallants. Alafu katika upande wa UNAF zoni huku kuna Al Ahly Kalo, Wydad Casablanca, RS Berkane, Zamalek, Raja Casablanca, USM Alger, Belouizdad na Esperance de Tunis. Alafu katika upande huu wa kati kuna TP Mazembe, ASEC Mimosas, Horoya, Rivers United, Cotton, Diagola, alafu kuna North Bulls, kuna AS Vita pamoja na Enyimba, zote timu hizo. Taarifa hizi bana ni moja kati ya taarifa ambazo zimetrendi sana kwa siku ya leo wakati zinatolewa baadhi ya vilabu mbalimbali huko South Africa, ambapo pia kulikuwa na maswali mengi kuhusiana na Kaizer Chiefs, kwa nini hawajaonekana. Lakini taarifa hizi bana, baada ya muda wakaweza kuposti shirikisho la mpira wakisema kwamba hizi ni fake news, taarifa zisizo rasmi, na akaweza kutoa maelekezo kwamba kuhusiana na taarifa kuhusiana na African Football League, wakaelekeza kwamba kuna page yao, kuna page ya African Football League ambayo ipo rasmi kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na kile kinachoendelea. Kwa hivyo inawaomba wapenzi na wafuatiliaji wa soka na waandishi habari wasiendeleze haya mambo yanakuwa sio mazuri, waweze kutoa taarifa zilizo sahihi kutoka katika maeneo sahihi pia. Kwa hivyo hizi ndizo information mpya kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusiana na fake news.